Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Kutekelezwa kwa amri ya watu kukaa majumbani katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona barani Afrika kumelazimisha watu wa kipato cha chini na waliopoteza ajira zao kukumbana na changamoto za kupata chakula na mahitaji mengine muhimu. Mwandishi wa BBC kutoka kitengo cha afya David Wafula ametuandalia taarifa hii.
Ni siku njema asubuhi ya leo kwa Lavenda. Ameweza kupata viungo muhimu vya kupikia mandazi. Pesa anazotengeneza kutokana na kuuza mandazi zinatumika kukimu familia yake ya watu watano. Lakini tangu kutekelezwa kwa amri ya watu kukaa nyumbani, Lavenda amepata changamoto ya kuuza mandazi.
Nilikuwa nafanya kazi kwa shule. Wakati shule ugonjwa iliathiri watu, ikabidi tumefunga kazi. Na niko na mtoto wa 7 months, alikuwa amedepend kwa hiyo kupata kwangu. Na kwenye venye sahii nimekosa, hata yeye sahii hana kitu ya kukula.
Athari za janga hili zimesambaratisha mambo mengi tu barani Afrika. Watu wamepoteza kazi huku serikali ikiendelea na juhudi za kukabiliana na janga hili. Kwa wale ambao walikuwa wanategemea mapato ya kila siku, hali ni tete kwa sababu kwa sasa wanategemea michango ya wafadhili tu. Serikali imekiri kwamba kutokana na mlipuko wa virusi hivi, watu waliopoteza kazi wameongezeka, na hivi karibuni itaanza kutoa msaada wa chakula katika vitongoji duni. Kwa sasa jukumu hili limesalia kwa wafadhili. Pankaj Shah ni mmoja wa wafadhili waliojitolea kutoa msaada kwa mamia ya familia.
We want to try and get
Tunataka kujaribu sana watu wapate chakula. Kama kutakuwa na lockdown, watu watakuwa na chakula kitakachowakimu kwa siku 10 ama 12. Tunahifadhi chakula kingine ambacho tunaweza kupea serikali itakayosambazwa katika maeneo muhimu.
critical areas.
Lavenda ni mojawapo ya watu milioni 10 wanaoishi katika mitaa ya mabanda nchini Kenya, na kila siku anaishi na matumaini ya maisha mazuri.
Hiyo msaada nimepata leo hata nimeshukuru sana. Naona leo nitakula na kesho na hiyo kesho ingine. Sasa kuanzia hiyo kesho ingine tena itabidi turudi tu kwa maisha yetu ya kawaida ya stress kila asubuhi. Lakini kwa sasa nimeshukuru nitakula, hata watoto watakula.
Ah, buju, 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 buju. Ah, buju, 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 buju.